Mheshimiwa, baada ya kuwasikiliza wasomi wenzetu tumeona mambo yafuatayo hayana ubishi. La kwanza kwamba kuruhusu au kutoruhusu ushahidi wa shahidi kuwa deferred ni exclusive domain ya mahakama. Hilo hatubishani. Hatubishani pia mheshimiwa kwamba hiyo discretion lazima iwe judiciously exercised. Hilo hatubishani pande zote. Swali, je, kwenye mazingira haya kuna chochote kilichokuwa put forth kuifanya mahakama i-exercise discretion yake judiciously na kuruhusu shahidi huyu ushahidi wake uwe deferred zaidi ya convenience tupu? Sisi tunasisitiza kwamba hakuna sababu zozote za msingi zaidi ya pure convenience. Yaani ukiangalia kwa jicho la tatu unaweza ukaona kwamba shahidi huyu ameletwa ili leo watu wasibishane kwamba kwa nini hamjaleta shahidi. That is what will immediately become obvious. Yes, prosecutorial plan ni ya kwao, lakini in that bigger picture the court is there, the accused is there, the accused counsel are also supposed to fit in that picture, in that bigger picture. Hawajajibu hoja kilichowafanya waache kumuita mtaalamu aje atoe hiyo video, halafu baadaye shahidi huyu aje ku identify contents na kucanvass mambo mengine ni nini? Kwa sababu mwisho wa siku ni kitu kile kile, shahidi huyu sio atakaye kuja kuitoa. Kwa unapozungumzia section 18, kwanza mimi sijazungumzia section 18 kwenye submission in chief, nilizungumzia wakati nafanya objection fulani, lakini kwa kuwa ameileta, let me ably rejoin. It is a paradox kwa upande mmoja kusema shahidi ambaye anapaswa kuonyesha weight, maana siku hizi sio admissibility tena, siku hizi ni weight, baada ya section 18 kufanywa ya ETA kufanywa amendment. Kama huyu shahidi ndo anakuja kulay weight, anakuwa deferred. Kilichowazuia kumleta yule mwingine ni nini? Kwa sababu hana any compliance issues vis-a-vis section 18 ya ETA. Kwa hoja yao, kwa maoni yetu, ni kamba ambayo itumike kwa nyonga, sio kama ni neno kali sana.
Unajua amendment imetenganisha admissibility weight, lakini admissibility kusema hizi tarehe bado iko pale pale na was it na
Yaani they are tying themselves in knots. Kwa hiyo kwa upande huo mheshimiwa, hatujaona hoja yoyote ile ya kisheria.
was it generated
Lakini pia jambo lingine ambalo halibishani ni kwamba bunge kwa busara zake
iko admissibility, umeelewa?
liliweka 147(4).
Sababu
Kama ukiona kuna kitu hakijakamilika au kimeibuka, unaruhusiwa kumrecall shahidi. Na tunarudia tena, hana kitu kipya cha kutuambia, cha kutoa ushahidi kuhusu admission, na ndio maana anayekuja kuomba kutender document ni shahidi mwingine, sio huyu.
Authenticity sasa ndo weight, authenticity ndo weight. Sasa nakuja kusoma hivi
Kwa hiyo mheshimiwa, tunasisitiza kwamba waamuliwe wafunge, kwa sababu narudia tena mheshimiwa, kifungu hichi kinasema the court may, maanake ni kwamba yenyewe suo motu inaweza ikaona kwamba ushahidi wako wewe ulipaswa utanguliwe na shahidi wa afisa wa ardhi kwa mfano, au wa mama wa mtoto kwa mfano, kwenye kesi fulani fulani za mambo ya physical issues vis-a-vis, rape na hizo nyingine defilement, au kupermit.
imetenganisha kama
Sasa that permission ya sababu this is an exception to the general rule kwamba shahidi anapaswa atoe ushahidi amalize aende. Sasa why do we go to the exception? Kwa sababu zipi? Kakaangu, rafiki yangu ametumia neno afterthought. Indeed, it is the most appropriate nomenclature in these circumstances. The prayer is an afterthought. It must be refused.
Mheshimiwa wakili mwenzetu anasema haki ya kusikilizwa itakuwa affected iwapo ombi lao litakataliwa. That is a falsity. It's false kabisa. Namba moja, shahidi amepewa nafasi ya kusikilizwa na wao wenyewe kama nilivyosema, without reserve, walisema wako tayari kwa kusikilizwa. Nafasi ipi ambao wamenyimwa? Wamepewa in full mpaka walipoamua kuiabandon wenyewe kwa kumake this prayer. Lakini ni msimamo wa kisheria ambao unafahamika na watu wote wanao practice sheria. Kupewa haki ni kitu kimoja, kuitumia fully, ably na prudently ni kitu kingine. Ukipewa summons ukaacha kwenda mahakamani, utasema umenyimwa haki ya kusikilizwa.
Unajua kitu hapa ni kitu kimoja, lakini sheria wanaruhusu kupewa haki na sheria hawaitumii.
Kwa mfano, shahidi yupo, hakuna sababu yoyote ya kumaliza ushahidi ili ahojiwe maswali, una make a prayer not grounded on reason or law, ukataliwa useme umenyimwa haki ya kusikilizwa. That is as false as false things come. Kwa haki ya kusikilizwa haipasi kuwa abused, inapasa kuwa used prudently. Mwisho kabisa, wasomi wenzetu wanasema, okay, mambo mawili ya mwisho. Amesema rafiki yangu kwamba vifungu hivyo havijafungwa kumfurahisha mtu. Precisely. These are functional provisions. Vimewekwa to serve a functional purpose with sound reasons,
Anakuja kwenye
not laid back convenience. Na mwisho kabisa, mheshimiwa mwenzetu anasema ushahidi wa shahidi umejikita zaidi katika exhibit. Mheshimiwa, again, we are officers of the court. We are officers of the court. Narudia tena kama nilivyosema kwenye submission in chief. Shahidi mpaka amemtambua mshtakiwa kwamba ndio aliyosema maneno, ameyatafsiri akasema yeye aligundua ujinai. Shahidi huyu hapa. Majaji sijui wamefanya nini, mapolisi sijui wanafanya nini kura, kasema mwenyewe hapa. Huo ushahidi unahusiana nini na exhibit kuwepo? Ni tafsiri yake ya maneno ambayo allegedly yalisemwa. Wafunge watuachie tufanye naye kazi afisa huyu kuhusu tafsiri yake ya ujinai aliyogundua yeye, tumuulize alisoma sheria ipi na nini. Tuna mambo mengi ya kumuuliza yakiwemo ya afande Awadhi, tunamfahamu vizuri. Kwa hiyo mheshimiwa, tunaomba hiyo prayer iwe refused, waambiwe wafikishe ushahidi mahali utakapofikisha tu cross examine shahidi. Yaani tuna hamu kiasi fulani.
ndio hao.
Mheshimiwa Kibatala, wewe una hamu ya kumuingiza kwenye 18 ya shahidi. Aha. Mheshimiwa Togesa.
Mheshimiwa Hakimu, nimesikia submissions za rafiki yangu Katuga, wakili wa serikali. Amesema kwamba ametumia maneno haya, kesi za namna hii zina namna yake ya kuingiza ushahidi, kama nilimpata vizuri, na akasema kwamba wanamhitaji mtaalamu aje kwanza ili atoe ushahidi. Mheshimiwa Hakimu, tunafahamu kwamba sheria tunazozitumia katika kutenda shughuli zetu za kihaki ni both written laws and court decisions. Kesi ya the DPP niliyoitaja, nilitaja one part, lakini full citation the DPP versus